Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana, hapa watu wameweza kushangazwa sana na sasa hivi kwamba wameanza kushangazwa sana sasa hivi Zuchu kuanza kuvaa shanga. Moja kati ya kitu ambacho Zuchu alikuwa maybe huko nyuma alikuwa hajawahi kuonesha ile serious watu kwamba bwana ni yeye ni mtu wa shanga. So hapa leo kuna video ambayo ameweza kuiposti na watu komenti zao ni nyingi kweli kweli, wanazungumza kuhusiana na habari ya shanga za Zuchu ambazo kaweza kuzivaa. So kama ambavyo tunaona hizo video hapo, huyu akaja akasema kwamba kumbe jamani Zuchu anavaa shanga alafu hamsemi. Huyu akaja akasema hata mimi nimeshangaa sana ase. Alafu ninavyojua mimi Wazanzibari hawavagi mpaka watakapopewa na waume zao. Anasema kwamba sijui Mzanzibari wa wapi huyu jamani. Huyo mwingine akaja akasema kwamba na ukishapewa ile siku ya harusi tunaambiwa ni marufuku kuvaa mashanga mengi. Ukienda nayo harusini au unazurura nayo uvae moja tena, isiwe na mafundofundo yanayoonekana kwa nguo. Lakini sasa hivi mambo mengi ndugu yangu, watu wanavaa tu pasipo hata kutekeleza kitu gani sheria inataka. Unaona bwana, kwa hii ni siri ya kambi kwa Wazanzibari kwamba bwana kuvaa shanga ni mpaka utakapopata mwanaume. Mwanaume wako utakapompata basi unaruhusiwa kuvaa shanga. Na unaambiwa siku ya harusi ile sasa labda mnafunga ndoa, wanakuambia kwamba huruhusiwi kwenda na mashanga mengi kiunoni. Kama unaenda nayo basi unaenda nayo ni moja tu, tena na yenyewe isiwe na mafundofundo inayo ambayo yanasababisha yaonekane kwenye nguo. Lakini sasa hivi mambo ni mengi kweli kweli, Wazanzibari wanavaa shanga hovyo hovyo, wanavaa mashanga mengi, wanavaa mashanga pasipo mpangilio. Kama hapo Zuchu ambavyo wanaonekana mashanga ni mengi tena ambayo yanaonekana kabisa wazi. Kwa hiyo Kizanzibari wanakwambia hii hairuhusiwi. Huyu akaja akasema du, aisee ni mitihani ndo kakulia Bongo, lakini laiti kama angekulia kwetu huku Zanzibar, anasema kwamba asingekuwa anafanya hivyo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba nipo miaka 10 Unguja wanavaa ila wanazificha sana na mabaibui. Unaona bwana kwamba huyu anasema yeye yupo Unguja miaka 10 sasa, wanavaa sana kule lakini wanazificha na mabaibui. Manake uwezo ukagundua kwamba huyu mwanamke ana shanga mpaka pale ambapo mtakutana ndani ya nyumba. Unaona bwana, hiyo ni siri ya kambi, hiyo ni siri ya mwanaume. Hiyo huo ni muonekano wako wa ndani na sio wa kuonesha kila mtu. Mwingine akaja akasema kwamba siku hizi vijana wengi wanavaa kwa staili, lakini kwamba wanavaa kwa staili lakini sio kwa utamaduni. Anasema kwamba siku hizi vijana wengi wanavaa kwa staili lakini sio kwa utamaduni. Anasema mambo ya ndani wanayakiuka sana siku hizi. Anasema ila Zanzibari mwenzetu tukimwambia, hasa kwamba ila Mzanzibar mwenzetu tukimwambia ataelewa kuwa utamaduni hauachwi, haya mambo ni ya ndani. Unaona bwana, so wao hapo ni Wazanzibari wanajaribu kujishauri. Huyu akaja akasema kwamba mimi miaka 39, anasema sikupata kuona mwali akivaa kama kwamba akivaa shanga kama kaolewa, kwamba kama kaolewa mtu hapo sawa, lakini mwali haiwezekani. Unaona bwana, so yeye anasema nina miaka 39 huku Zanzibar sijawahi kuona mwali akivaa shanga kama hajaolewa. Huyu mwingine akaja akasema isitoshe yeye ni mwali, mimi najua unavaa ukishaolewa tu. Okay, lakini ameandika unavaa, lakini anakuwa anamaanisha kwamba unavaa ukishaolewa tu. Anaendelea kwa kusema huyu mwingine akaja akasema kwamba hata wabongo pia hawavai hadi siku unapewa mume ndo unakabidhiwa na shanga pia. Lakini siku hizi watu wanajifanyia tu mambo wenyewe. Wasichana wari wanavaa shanga kwenda nazo kwa mabwana, kitu ambacho sicho kabisa. Kwa kumbe inavyoonekana ni kwamba shanga jamani zina sheria zake.
Mwari hutakiwi kuvaa shanga mpaka siku utakapopewa mwanaume. Hatari kweli kweli. Siku ambapo unapewa mwanaume basi unapewa na shanga. Siku ambapo unakabidhiwa mwanaume wako basi unakabidhiwa na shanga. Unaona bwana. Lakini kama hujaolewa, huna bwana, hutakiwi kuvaa shanga. Hizo shanga wewe unaziona kama kituo cha polisi. Lakini sasa hivi unakuta mtoto mdogo anavaa shanga. Kuta mtoto mdogo anavaa shanga. Anaenda nazo kwa mabwana. So Wazanzibari wanasema hiyo kitu sio kabisa. Hiyo kitu sio kabisa. Mnaona jamani, aka kama mjadala kalivyo kazuri aka. Mwingine akaja akasema kwamba aisee ni baraa kweli. Huyu akaja tena ni baraa zito. Huyu akaja akasema ni mitihani lakini ndo hivyo tafanyaje. Huyu akaja akasema fact it's so sad walai. Watu wanavaa shanga pasipo kujua, wasipokujua sheria zake. Tayari kweli kweli. Zanzibari hapa wanajaribu kutoa sheria ya shanga. Wengine akaja akasema kwamba hizo suruali Mondi ndizo anazokuambiaga uvai jamani. Huyu akaja akasema kwani asa kwamba kwani ulikuwa hujui kwamba kwani hukuko hajui kuvaa mwenyewe, umemharibu Mondi wetu sasa hivi na yeye anavaa manguo ya ajabu, sio kama zamani. Okay, so huyu hapa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba labda Zuchu ndo yeye anayependa kuvaa hayo masuruali, so amemharibu mpaka Mondi ambaye alikuwa yeye anavaa vizuri. Mwingine akaja pia akasema kwamba watu sasa hivi ni wachokozi jamani. Sasa hapo amefanya kipi Zuchu? Mbona hasira za ghafla chana hivyo ndugu zangu? Mwingine akaja akasema kwamba hizo naziona kiunoni ni shanga ama macho yangu? Kwa sababu kwamba hapana, hizo nazoziona ni Martha Mwaipa. Eti hizo nazoziona ni Martha Mwaipaja. Mwingine akaja akasema ndo macho yako yako hivyo. Ya sawa kwamba du, ni macho yako hayo sio ya kwangu lakini. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.